أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا الرسول الأمجد والنبي الأعلى المسدد الذي يسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Ndugu zangu, mashekhe zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu na kipenzi chetu Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye na kizazi chake kitoharifu, tungali tukiendelea na darsa yetu kuhusiana na kadhia ya uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Katika darsa iliyopita tulizungumzia juu ya ad-dalilul i'tibari, dalili ya kufikirika kama ilivyonukuliwa na Ibn Hajar kutoka kwa Al-Khatib, na tukasema kwamba ad-dalilul i'tibari maana yake ni kama alivyosema Al-Khatib kwamba hata kama hakukuwa na aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazoonyesha kwamba maswahaba wote ni waadilifu kwa itikadi yao, hata kama hakukuwa na aya wala hadithi, yatosha tu kwamba maswahaba ni watu waliojitolea mali zao, damu zao, heshima yao na kila kitu chao kwa ajili ya kuufikisha huu Uislamu, kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa fikra zao, unapowatoa katika uadilifu, na sisi hatuwatoi masahaba wote katika uadilifu, tunasema ni baadhi yao. Kuna waliofika katika kilele cha uchamungu, kuna wengine waliteleza katika mitihani, ndio kibinadamu. Kwa hiyo wao wasema hawa ndio njia yetu kufikia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukiwatoa hawa hakuna dini kama wanavyosema. Tukaonyesha kwamba la, masala hayako hivyo. Tumeweza kuipata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuamini kwamba masahaba wote ni waadilifu. Tukasema kwamba dalilul imkan alwuqu, dalili ya kuwezekana jambo ni kutokea, imetokea. Leo tuna dini lakini hatuamini kwamba masahaba wote ni waadilifu. Na tukaeleza kwamba masahaba sio at-tariqul hasri lilwusuli ila alislam, sio njia ya pekee ya kuufahamu Islam. Bila shaka walikuwa na mchango wao na wamefikisha kwa kiasi chao, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituachia Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim, wakiongozwa na Ali bin Abi Talib alayhi salam, kwamba hawa ndio warithi wake baada ya kuondoka kwake hapa duniani, kwamba Uislamu tutaupata kupitia kwa Ahlul Bait wakiongozwa na Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya kwa mukhtasar ndio tuliyazungumza katika darsa iliyopita. Leo insha Allahu taala tutaonyesha kwamba aya za Qur'ani mbalimbali zafahamisha kwamba msimamo wa Shia Ithnai Asharia kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo msimamo sahihi. Qur'ani yaonyesha wazi wazi kwamba si kweli kwamba masahaba wote walikuwa ni waadilifu. Tutaonyesha aya na namna mufassiruna walivyosema kwamba zilikuja kwa ajili gani, kwa watu gani ambao walikuwa ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na zikionyesha kwamba hawakuwa waadilifu. Lakini kabla ya kuingia katika aya zinazowataja watu mmoja mmoja, ni lazima tuonyeshe kwamba katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na dhahira ya nifaq. Kulikuwa kuna watu ambao wamejichanganya na Waislamu, waswali pamoja na Waislamu, wafunga pamoja na Waislamu, wakijionyesha kwamba wao ni Waislamu, lakini kihakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawakuwa Waislamu. Lakini kwa taarifu ya Ibn Hajar tulioanza nayo, wao wanaingia katika kundi la masahaba, kwa sababu sahaba ni yule ambaye alionana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuamini, akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Mnafiki naye alionana na Mtume na akatoa shahada, akaonyesha kwamba yeye ni Muislamu, akaingia msikitini kuswali, akawa aonyesha na yeye afunga mpaka akafa. Utamtofautisha vipi mnafiki na Muislamu? Huwezi kuwatofautisha. Kwa hiyo wanafiki wanaingia katika kundi la masahaba. Tunapozungumzia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanaingia na wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Suratul Baqara aya 9, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na miongoni mwa watu katika hawa watu wanaokuzunguka kuna wanaosema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumeamini siku ya mwisho, siku ya malipo. Wama hum bimu'minin, na hawakuwa ni wenye kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema tu kwa midomo yao. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamhadaa, wanadhania kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, hakuna linalofichikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yakhda'una illa anfusahum, hawadanganyi isipokuwa kuzidanganya nafsi zao. Wama yash'urun, na wala wenyewe hawatambui. Hii ni aya yaonyesha katika miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume waliokuwa wakipiga swafu nyuma ya Bwana Mtume, kulikuwa kuna watu wajionyesha ni Waislamu hali ya kuwa si Waislamu. Na hawa taarifu ya sahaba inawaenea, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walikuwa ni wengi, si wachache. Wa min ahli almadinati maradu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, na miongoni mwa watu wa Madina kuna watu wamebobea katika unafiki, sio unafiki wa mchezo mchezo, unafiki wa hali ya juu. Ukimuona amepiga swafu msikitini, takbira kubwa, lakini ni mnafiki, huwajui. Nahnu na'lamuhum, sisi twawajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema. Kwa hiyo ukiacha aya zilizokuja kuwataja mmoja mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kuna aya zilikuja kuelezea dhahiratun nifaq, hali ya unafiki miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na dalili kwamba wanafiki walikuwa ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pale ilipotokea kadhia ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul aliposema tukirejea Madina tutamtoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya watu wakashauri Abdullah ibn Ubay auliwe, lakini Bwana Mtume alisema nini? Mwacheni. La yaqulu nnasu anna Muhammadan yaktulu ashabahu, mwacheni watu wasije wakasema kwamba Muhammad kamaliza makafiri sasa au wa masahaba wake. Abdullah ibn Ubay alikuwa ni katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huwezi ukawatoa wanafiki miongoni mwa masahaba. Kulikuwemo wanafiki katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tuanze kutaja baadhi ya aya zilizoshuka kwa baadhi ya masahaba zinazoonyesha kwamba baadhi ya masahaba hawakuwa ni waadilifu. Tuanze na aya 75 katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa minhum man ahada Allaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii atuambia, na miongoni mwao masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahada Allah, kuna aliyemuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in atana min fadlihi, akitupa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, katika neema zake, lanasaddaqanna, tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, na tutakuwa ni katika watu wema kabisa, tutatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapa katika fadhila zake na neema zake, bakhilu bihi, walizifanyia choyo, walizifanyia ubakhili, wakakataa kutoa.
Baada ya kumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawallau wa hum mu'ridun, wakageuka na hali ya kuwa wakipuuzia kiaga chao. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa unafiki, akawatia unafiki katika nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, hadi siku watakapokutana naye, bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa kule kumkhalifu kwao Mwenyezi Mungu yale walioyaahidi. Ndugu zangu, aya hii yamzungumzia sahaba aitwa Thalaba. Thalaba alikuwa ni sahaba wa Bwana Mtume, maskini, hali yake mbaya. Akamuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mali, hali yake iwe nzuri, aishi vizuri na yeye. Na akaahidi kwamba akipewa mali atatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Thalaba, waihak waihaka ya Thalaba, qalilun tashkuruhu khairun min kathirin la tutiquhu, kidogo ambacho wakishukuru ni bora, ni kheri kuliko kingi ambacho hukiwezi. Kama wapata 1000 wamshukuru Mungu ni bora kuliko kupata milioni ambazo huziwezi, zitakupelekea kwenye ukafiri. Thalaba amwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaq la in da'awta Allaha fayarzuqani la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqahu. Na apa kwa yule ambaye aapia Thalaba, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiniombea nikapata mali nitampa kila mwenye haki haki yake, sitafanya choyo, sitafanya ubakhili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Allahumma rzuq Thalaba malan, ewe Mola mpe mali, mpe mali Thalaba, mpe mapesa. Thalaba akaanza kufuga wanyama. Wanyama wa Thalaba wakawa wanaongezeka kwa wingi, mpaka ikabidi atoke nje ya mji, ahame Madina, kwa sababu ya wanyama wake wamekuwa wengi. Thalaba ikawa anakuja msikitini adhuhuri na alasiri tu, swala asubuhi haonekani, magharibi, isha haonekani. Mwisho adhuhuri na alasiri pia akakata. Thalaba akawa haja Ijumaa mpaka Ijumaa. Mwisho Thalaba akapotea. Iliposhuka aya ya zaka, khudh min amwalihim sadaqatan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuma watu waende kwa Thalaba wakachukue zaka yake. Thalaba asema, hii si jizia hii, mwachukua jizia kwangu? Jizia ni ile mali wanayolipa makafiri wanaoishi katika dola ya Kiislamu, ili wapate himaya ya dola ya Kiislamu wanatoa jizia, na Waislamu wanatoa zaka. Thalaba asema, mmenifanya kafiri sio? Natoa jizia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka zaka, Thalaba aja juu, awaambia nendeni kwanza, njooni baadaye. Wakarudi. Waliporudi asema hiyo ni jizia bwana, mantoza jizia mimi.
Wale mabwana wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam mikono mitupu. Mtume waambia amekataa Thalaba? Akamwambia naam, Thalaba amekataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kwamba huyu alitoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaapia, lakini akavunja kiaga chake, akavunja ahadi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, akawalipa unafiki katika nyoyo zao, yani akawa si muumini tena, akawa ni munafiki. Hii ni aya ya kwanza. Aya ya pili ni aya ya 18 katika suratu Sajda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa amilu salihat falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun wa amma alladhina fasaqu fama'awahumun naru kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Amanna billah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu asema hivi, aliyeamini ni sawa na aliyekuwa muovu, aliyekuwa fasik? La yastawun, hawalingani. Mu'min na fasik hawalingani. Ama alladhina amanu, ama wale walioamini, wa amilu salihati, wakatenda njema, falahum jannatul ma'wa, wana bustani ya makazi mema, nuzulan, ndiyo mashukio yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Almu'minun malipo yao ni jannatul ma'wa, pepo za makazi mazuri na matunda na vyakula, waluhumi tairin mimma yashtahun. Wa amma alladhina fasaqu, ama waliotenda uovu, famaawahumun naru, makazi yao maishilio yao ni moto wa jahannam. Kullama aradu an yakhruju minha, kila wakitaka kutoka, uidu fiha, warejeshwa tena humo humo. Ndugu zangu, aya hii kama wanavyosema ulama ahlu sunna katika vitabu mbalimbali, Shawahidu Tanzil, Al-Kashaf ya Zamakhshari, Ad-Durr al-Manthur ya As-Suyuti, Asbabu Nuzul ya Al-Wahidi, zote hizi tafasiri za ahlu sunna, ukirejea katika aya hii utaambiwa kwamba aya hii alladhina amanu ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, na fasik ni Walid ibn Uqba. Kulitokea ugomvi maneno, kulitokea kupishana kauli baina ya Ali ibn Abi Talib na Walid ibn Uqba. Walid akasema, ana absatu minka lisanan, mimi nina ulimi mrefu kuliko wewe, yani mimi naweza kusema sana, uniwezi kwa maneno. Wa ahaddu minka sinanan, na upanga wangu una ncha kali zaidi kuliko wako. Wa araddu minka lilkatiba, na narejesha nyuma zaidi vikosi kuliko wewe, yani mimi ni hodari, nimekushinda katika kila jambo, kwa kusema, kwa nguvu, kwa vitimbi. Alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia, uskut innaka fasiq, nyamaza, hakika wewe ni fasik, wewe ni muovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akateremsha aya hii, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Sasa ndugu zangu, Ali ibn Abi Talib ni sahaba, ameambiwa ni mu'min, na Walid ibn Uqba ni sahaba, ameitwa nini? Fasiq.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasik na mu'min ni waadilifu wote, ni daraja moja wote, hakuna tofauti. Haya ni mambo mantiki kweli, yanaingia akilini. Sasa hapa tumetukana sahaba, ni aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Walid ibn Uqba ni fasik, na huyu bilmunasaba ndiye alipokuwa gavana zama za khalifa watatu Uthman bin Affan, ndiye aliyeswalisha watu hali ya kuwa amelewa, kuthibitisha kwamba yeye kweli ni fasik. Qur'ani maneno yake hayakuanguka. Aliswalisha watu swala ya asubuhi rakaa 4 hali ya kuwa amelewa, kisha akatapika kwenye mihrab kama hapo, kisha akawageukia watu awaambia, hal azidukum, niwaongeze? Yani kama hizi 4 hazitoshi tuwaongeze nyingine. Huyo ni sahaba. Kwa hiyo kama ile hadithi inavyosema bi ai ashabi kanujum, haya na sisi tulewe tuswalishe aliyakuwa tumelewa. Sahaba sikalewa huko swalisha. Kuna Muislamu anayesema hivyo? Hii ni aya ya pili. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Saf aya ya 7 asema, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Na ni nani mtu dhalimu zaidi? Hakuna mtu dhalimu zaidi aliyetenda dhulma kubwa zaidi kuliko yule aliyemzushia Mungu uongo. Mtu amzushia binadamu mwenzake, lakini kuna mtu amzushia Mungu uongo. Wa huwa yud'a ila alislam, na hali ya kuwa alinganiwa katika Uislamu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu madhalim. Aya hii imeshuka kwa sababu ya Abdullah ibn Abi Sarh. Huyu bwana alikuwa ni katika watu wanaoandika Qur'ani, alikuwa ni Muislamu, ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa ni katika waandishi wa wahi wa Qur'ani. Kisha akaritadi na akawa asema kwamba wakati naandika Qur'ani Muhammad alikuwa asema samiun alim, mimi naandika basir, hakimun basir, naandika tofauti, kuwatia watu shaka na Qur'ani na wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kwamba hakuna dhalimu kuliko anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu haongozi watu madhalim. Ndugu zangu, hebu tuangalie aya hizi tatu, halafu tuangalie msimamo wa Mashia na msimamo wa Masuni. Ni nani msimamo wake uko sawa na Qur'ani na ni nani msimamo wake uko kinyume na Qur'ani? Katika aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhukumu Thalaba kwamba ni mnafiki na kwamba yeye minal kadhibin, ni katika warongo. Ndugu zangu, mnafiki na mrongo ni mwadilifu? Huyu si sahaba, lakini Mungu asema ni mnafiki, ni muongo. Vipi atakuwa muadilifu? Utanielewesha vipi mpaka unikuelewe kwamba Thalaba alikuwa muadilifu? Sahaba ala rasi wal ain, lakini vipi atakuwa muadilifu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu asema ni mnafiki na minal kadhibin? Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita Walidi ni fasik, Walid bin Uqba.
na kwamba yeye ni katika watu wa motoni. Wa amma alladhina fasaqu famaawahumun naru. Mungu tayari amehukumu kwamba Walidi ibn Uqba ni mtu wa motoni. Vipi waja wewe wasema masahaba wote ni waadilifu mpaka Walid, na Mungu kasema ni mtu wa motoni? Msimamo wako wenda vipi sawa na Qur'ani? Huoni kwamba uko kinyume na Qur'ani hapo? Ama aya ya tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Abdullah ibn Abi Sarh amemzushia Mungu uongo. Ni sahaba lakini kamzushia Mungu uongo. Mtu anayemzushia Mungu uongo ni mwadilifu? Yafaa kuchukua dini kutoka kwake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi? Kwamba Abdullah ibn Sarh ni adhlamu nnas kwa kumzulia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amehukumu kwamba ni muhali kuongoka, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yahdil qauma dhalimin, na yeye ni dhalim, kwa Mungu hata muongoza. Hii ni hukumu ya Qur'ani juu ya masahaba, baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, ni nani kati ya Shia na Suni msimamo wake uko sawa na Qur'ani? Ni Shia anayesema masahaba walikuwepo waadilifu na walikuwepo waovu, au Suni anayesema masahaba wote ni waadilifu? Bila shaka msimamo wa Shia Ithnai Asharia ndio msimamo unaoambatana na aya za Qur'ani katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nitamalizia na aya ya mwisho. Hii ni aya ya 53 katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi inna dhalikum kana inda Allahi adhima. Mwenyezi Mungu asema haiwafalii nyinyi, wanaoambiwa ni kina nani? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haiwafalii nyinyi kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mtu alimuudhi Mtume katika masahaba, alimuudhi kwa nini? Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi, wala haiwafalii nyinyi kuoa wakeze baada yake. Kulitokea nini? Tutaeleza. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hilo lilikuwa mbele za Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Al-Imamu Suyuti katika tafsiri yake Ad-Durrul Manthur asema, akhraja Ibnu Abi Hatim an As-Sadi qala balaghana anna Talha ibn Ubaidillah qala ayahjubuna Muhammadun an banati ammina wa yatazawwaju nisaana ba'dana la in hadatha bihi hadathun lanatazawajanna nisaahu min ba'dihi fanazalat hadhihi al-aya. As-Suyuti asema Talha ibn Ubaidillah, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alisema baada ya kushuka ayatul hijab, masahaba walikuwa wakienda kwa Mtume, wazungumza na wake za Mtume, wachanganyika na wake za Mtume. Mwenyezi Mungu akakataza, ikateremka ayatul hijab kwamba sasa ukaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam si ruhusa kuzungumza na mkewe face to face, uzungumze waraa al hijab, nyuma ya pazia. Talha akakasirika, kwa nini haturuhusiwi kuongea na wake za Mtume face to face? Akasema ayahjubuna Muhammadun, Muhammad sio Rasulullah, Muhammad, ayahjubuna Muhammadun an banati ammina, kwa sababu huyu Talha, mama Aisha mke wa Mtume alikuwa ni binti ammi yake, ni binamu yake. Talha asema Muhammad atuzuia na binamu zetu, wayatazawaju nisaana min ba'dina, na sisi tukifa au wake zetu. Wake zake kawazuia.
Sisi tukifa aweza kuoa wake zetu. La in hadatha bihi hadathun, likimtokea la kumtokea, yani akifa Muhammad, lanatazawajanna nisaahu, tutaoa wakeze, min ba'dihi, baada yake. Fanazalat hadhihi alaya, ikashuka aya hii kwamba ni jambo lilimuudhi sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtu afikia daraja atamani Mtume akifa aoe mkewe. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hilo lilikuwa ni kubwa zito sana mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio sababu ya kuteremka aya hii. Bado utasema kwamba masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni waadilifu? Sahaba atamani Mtume afe achukue mke wake? Bila shaka msimamo wa Shia Ithna Asharia kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndio msimamo unaoambatana sawa sawa kabisa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu, kwamba masahaba ni binadamu kama sisi, ni binadamu. Kuna wacha Mungu kabisa, kuna wakati na kati, kuna akina sisi, kuna wenye elimu, kuna wenye elimu ya kawaida, kuna wajinga, kuna mashujaa, kuna waoga. Hii ni kawaida katika jamii yoyote ya kibinadamu. Hakuna jamii inayoundwa na maulamaa watupu, mashujaa watupu, mahodari watupu. La, lazima kutakuwa na mchanganyiko, mabwege hawakosekani. Ndiyo kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo msimamo wetu ndio msimamo sahihi. La ikiwa wafuata emotion, wafuata hisia, wajazwa upepo, watukana masahaba. Hatutukani masahaba Sheikh, wala we huna sahaba. Sahaba ni wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna sahaba wa Suni wala wa Shia. Sahaba ni wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi watuhusu kama wewe wanavyokuhusu. Sio kwamba sisi ni watoto wa kambo, la, sisi pia ni Waislamu na Mtume ni mtume wa Waislamu na masahaba ni masahaba wa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.